Upoje? Za Tanzania zote zina nafasi ya kutoboa au kuna mmoja ambaye tunamtilia mashaka? Jana mara baada ya makundi kupangwa, upande wa kombe la shirikisho wawakilishi wetu ni Simba ambao na wao pia wamepangwa kwa upande wa kundi A. Tumsikie Ahmed Ally akizungumza namna ambavyo wao wamelipokea kundi na kama club mapambano yao yakoje kuelekea katika michezo hiyo. Ahmed Ally kafanya tathmini pale pale. Huyu hapa anapiga uchambuzi wa namna ambavyo Simba itakusanya alama. Ahmed Ally kiboko kabisa.
Wapinzani ambao tunakwenda kucheza nao kwanza wote ni wapinzani wapya kwa Simba Sports Club. Tangu tumeanza harakati zetu za Kiafrika hatujawahi kucheza na yoyote kati ya wale watatu ambao tumewaona hii leo. Kwa hiyo kwetu sisi hawa ni watu wapya ama ni wapinzani wapya. Kwa hiyo tunapaswa kujiandaa vizuri kwa sababu tunaweza kukutana na surprise ya aina tofauti tofauti. Lakini kila mpinzani ambaye tukimtazama tunamuona kabisa tunamudu, sio kwa sababu ya udhaifu wake. Tukianza na yule Bravo kutoka Angola, yule Bravo tumempigia hesabu za kumpiga nyumbani na ugenini. Yaani tukienda nyumbani kwao Angola, Luanda, tukamfanye vibaya, atakapokuja Benjamin Mkapa tumfanye vibaya. Kwa yule ana alama zetu 6 vizuri tu, kwa sababu tumeshajiwekea hayo malengo kwamba timu zote za Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara, ukitoa Mamelodi kusini mwa jangwa la Sahara hapa, hawa wote tukicheza nao tunatakiwa kuwafunga nyumbani na ugenini. Mwaka juzi tulienda Angola kucheza na Diagosto, tukapata bao 2 nyumbani kwao, tukapata bao 2 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo uwezo wa kushinda Angola nyumbani na ugenini tunao. Kwa hiyo Bravo atatupa alama 6 yule katika mechi zote mbili. Yule CS Constantine wa Algeria, yule tukimtazama yule naye anatupa alama 6. Algeria tunachukua 3, Benjamin Mkapa tunachukua 3 vizuri kabisa. Alafu Sfaxien wa Tunisia yule tutahangaika naye, anaweza akatupa alama 1 nyumbani kwao, alafu Benjamin Mkapa tukamkanga. Kwanza tuna alama 9, hizo hazina mjadala. Hizo ni kama kifo na mwanadamu, yaani hatuwezi kujadiliana nao. Hizo 9 wataziacha Benjamin Mkapa. Kila atakayeingia Benjamin Mkapa ataacha 3, ataondoka, 3 ataondoka, 3 ataondoka. Huko ugenini ndio tutajua kitu gani cha kufanya.
Bana, huyo ni Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba akipiga hesabu. Hapo Ahmed Ally hapo hajakutana na kocha. Yeye kashapiga hesabu.
Yeye kashajipigia hesabu.
Hawa Arabu hawa. Tunaanza Angola sita zote.
Hivi timu zetu zinaongozwa na kamati ya mashindano ambao hawa ndio kidogo huwa wanampangia pangia kocha vitu bwana, twende hivi target ya Ahmed Ally,
Of course. Target kwamba nao tunawaweza hawa hivi.
Kamati za mashindano
hata hawa hajawashirikisha. Yeye kashajipigia hesabu zake chapu yani.
Kwa hapo haraka haraka mnyama ana 12.
Sita za Bravo, sita za Constantine, 12.
Sita za Bravo, za Constantine, afu wana tatu kwa za Faction.
Huku za Constantine wamesema watagawana tatu tatu, za Sfaxien ya.
Wana ngapi? Wana tatu pale za nyumbani.
Tatu.
Kule moja hivi, hamna moja sare.
Kule wanajua
10 na ngapi hizo?
12, 15, 16.
16. Ahmed Ally kamaliza, Simba kaongoza kundi hizo.
Kiufupi unbeaten.
Hizo alama wewe kinara wa kundi.
Unbeaten.
Unbeaten. Kabla ya kutazama Jeff Master. Simba wanaamini wapo kwenye kundi jepesi.
Yeah.
Na nyinyi Yanga mnaamini kundi mnaliweza.
Yeah.
Tukizungumza football, unaona nyinyi na ndugu zenu yupi yupo kwenye kundi jepesi?
Mimi naona Simba na Yanga mimi naona tupo kwenye level yetu kwa sababu kila mtu huyu yuko shirikisho, huyu yuko klabu bingwa. So unajua hata timu unazoenda kukutana nazo ni tofauti kidogo. Yanga kwenye eneo lake amepewa timu ambazo ndo anaweza akabato nazo. Simba naye kapewa timu ambazo anaweza akabato nao. Na wakumbusha kwenye mpira Ahmed Ally labda nani anaweza kumkosoa. Yaani Ahmed Ally alipokuja swala la mpira, na ndio maana unaona mashabiki sana wa Simba wengine wanasikia wanazimia, wengine nisikia mwingine juzi alisema baada ya kutoa sare ya Coastal Union kazimia huko Mbagala. Soka. Yaani azungumzi kisoka kwa sababu ukisema timu sisi hawa ni wageni kwenye mashindano haya, hiyo unakuwa sio mpira tena, kwa sababu kama kaweza kufika nafasi hiyo ina maana kuna kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi nikiangalia kwenye makundi yote, mimi naona kwenye makundi ukichanga karata zako vizuri unaweza ukaenda kufuzu hatua inayofuata. Nikiongelea mpira, yani niache ushabiki, nazungumzia mpira ambao ni fact ya mpira. Tukiingia kwenye ushabiki, Wao wanatazama kwenye upande wao, wanakuambia kundi walilopewa kidogo ni afadhali kwa upande wao kwa sababu ni wageni. Lakini mkizungumza kwenye mpira sio ni swala la ugeni wala sio nini. Kitu ambacho unachotakiwa ni kocha na benchi la ufundi kukaa kwenye uwanja wa mazoezi kuweza kuwapanga wachezaji wao na kuwajenga kisaikolojia kuendelea kwenye michuano hii. Lakini ukitoka unaniambia Yanga akapangwa si kwenye kundi, kundi ni gumu, si nini nini, mara Simba akapangwa kwenye kundi pesa hakuna.
Mbona Joff umekuwa mkali?
Ngoja, kila mtu anayefika kwenye eneo lile hakuna timu ambayo ilikuwa dhaifu. Ila mimi yani hapo mimi nazungumzia mpira, sizungumzii tena ushabiki.
Kwani Joff kwa wanao pale ambao huwa tunapita pale tunapiga piga story Mwenge pale na wanetu hawa barabarani huko.
Mwenge. Yeah.
Jana story zilikuwaje baada ya makundi?
Yani story
Kuna upande wote ambao ulikuwa una wasiwasi?
hakuna wasiwasi kutokana na timu, kila mtu alivyojenga timu yake. Mimi Yanga fans ukinifuata na mimi ukiniuliza au kamuuliza shabiki yote, hatofika na kwambia mchezo wa Yanga na Mazembe au na nani utakuwa mgumu. Kwa kuchukulia kwa sababu timu yetu performance iliyoionyesha na usajili tuliofanya. Lakini mimi nikirudi kwenye nje ya mpira, mimi nakuwa na mashaka kidogo kwa sababu hizo nazo ni timu ambazo zimepangwa kwenye hatua hiyo, haikwenda kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi naamini, ila kwa upande wangu mimi ninavyoamini na kikosi changu kilivyo na usajili wangu, naamini hilo kundi litakuwa zuri.
Unaona Simba na Yanga zote zina nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali kwa makundi yalivyo.
Yeah. Naona kwa sababu karata za kwanza zimechangwa vizuri. Mimi naona tuko vizuri.
Tupo vizuri. Kwa hiyo tutaongeza pointi za taifa.
Yeah, tutaongeza kabisa, tutaongeza kabisa, tutaongeza kwa upande wangu.
Mtani akipigwa umcheki.
Mtani akipigwa huko, akipigwa mimi nacheka kwa sababu si ndio yeye, kwa sababu tayari yeye ndo kashanitengeneza mazingira ya kucheka.
Ngira kucheka.
Kwa sababu yeye hajaweka hofu. Ukiangalia Ally Kamwe alivyozungumza na Ahmed Ally, unaangalia coach nani na comedy nani. Hii comedy, huwezi mpira ukazungumzia tena point 16.
Wakanda, hesabu alizopiga Ahmed Ally zinaendana na kundi. Simba yupo kwenye hiyo position, lakini yeye kigezo kikubwa alichochukulia hasa kwa Bravo anasema wao wameshajiwekea hii Afrika Mashariki na Kusini huku Mamelodi tu. Hawa wengine wote ni 6-6.
Unajua Simba yuko kwenye kundi ambalo amewazidi almost watu wawili experience. Amemzidi Bravo, amemzidi Constantine. Kwa hiyo kwa kigezo sasa hiko unaona Simba anaingia kwenye kundi akiwa yeye ndo kama beberu ameshika, ndo mwenye ndevu ukilinganisha na hawa wawili. Lakini kupiga alama kwa hivi sasa kusema kwamba nitaenda kuchukua alama 6 kwa fulani, nitaenda kuchukua alama ngapi kwa fulani, well, mpira haupo hivyo. Unajua siku zote kwenye mpira hamna timu ina 100% ya ushindi. Kunaweza ukawa na 99%. Kwenye hiyo 1% ambayo mpinzani wako anayo, ndio hiyo anaweza akaitumia kupata matokeo, mwisho wa siku akafuzu kwenda hatua inayofuata. Tuliona kuna mwaka hapa Simba aliondoshwa na Jwaneng, kuna mwaka Simba hapa aliondoshwa na UD Songo. Kwenye circumstances kama hizi kwamba anaingia akiwa giant kuliko wengine, lakini baadaye inakuja kuwa disappointment. Lakini so far Simba kwenye hili kundi, well, ana hiyo haki ya kutamba kwa sababu hao wengine wote amewazidi. Bravo msimu wake wa kwanza anashiriki mashindano haya ya kimataifa. Tukija kwa Constantine, hii tangu klabu yao ianzishwe, hii itakuwa ni mara yao ya 5 wanashiriki mashindano ya kimataifa, lakini hii itakuwa ni mara yao ya pili wanaingia makundi kwenye mashindano ya kimataifa. Waliingia makundi mwaka msimu 2018 2019 na walifika mpaka robo finali, na hii itakuwa ni mara yao ya pili sasa wanaingia kwenye hizo hatua za mbele. Sasa utamu upo kwa Sfaxien. Huyu mwamba yeye tangu klabu yao ianzishwe wameshiriki mashindano ya kimataifa mara 8. Lakini katika mara 8 walizoshiriki mara 3 ni Champions League, mara 5 wameshiriki kwenye CAF Confederations Cup. Kwenye Champions League katika hizo mara 3 walizofuzu wa majamaa, mwaka 96 walishia nusu finali. Mwaka 2006 walikuwa bingwa makamu bingwa, walishika nafasi ya pili manake. Mwaka 2014 walishia nusu finali. Umeona huyu mwamba hana trend ya kutoka makundi. Tunakuja kwenye shirikisho sasa.
Shirikisho.
Ameshiriki mara 5. Katika mara 5 alizoshiriki huyu mwamba amekuwa bingwa mara 3. Amefika, amekuwa makamu bingwa mara 1, alishia hatua ya awali mara 1. Kwa unaona Sfaxien akishafika kwenye hizi hatua, hesabu yake yoyote ile inakuwaga kwenye zile knockout stages tena kuanzia nusu finali.
Ndio maana
Kwa hiyo huyu ndo challenger pekee wa Simba kwenye ile kundi. Wawili ambao wana chances kubwa za kufuzu, wa kwanza ni Sfaxien, wa pili ni Simba Sports Club. Hao wengine huku chini ni namna gani ambavyo wao watajipambania maisha yao kuchukua at least alama kwa wawili, which ni jambo gumu.
watapambana.